Halima James Mdee ameandika ujumbe mzito sana kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Anasema ilianza siku, mwezi, mwaka, muongo na sasa ni miongo mitatu. Happy birthday Chadema. Happy birthday Chadema katika siku ya uamuzi ama wa kuionyesha dunia ukomavu wako au kujielekeza kibla tayari kwa kifo. Kwa miaka 32 umevuka uchanga, utoto, ujana na sasa u mtu mzima. Viwalo vya sikukuu si stahiki yako. Ama Charles Odero, Freeman Mbowe au Tundu Lissu ni hiari yako. Umoja na mshikamano baada ya kuwachagua utaiweka dunia karibu nawe sako kwa bako. Unaweza ukavuka kama unavyojinasimu na Stronger Together kwa upande mmoja, lakini kadri utakavyohemka utakuta umetwezwa. Leo Januari 21, 2025, Chadema inatimiza miaka 32 tangu ilipopata usajili wa kudumu mwaka 1993 baada ya kuasisiwa 1992. Lakini leo chama hicho kinafanya mkutano mkuu wa uchaguzi utakaomaliza ubishi wa nani kati ya Lissu, Mbowe na Odero atakayekuwa mwenyekiti kwa miaka 5 ijayo. Ni uchaguzi ulioteka hisia kutokana na nguvu na ushawishi ndani ya chama hicho walionao washindani wawili katika nafasi ya uwenyekiti, Mbowe na Lissu. Pengine ndio uchaguzi utakaothibitisha kweli mafahali wawili hawalali zizi moja au sauti moja haitungi wimbo. Sambamba na nafasi za wenyekiti, makamu mwenyekiti bara na Zanzibar wanatarajiwa kupatikana katika uchaguzi huo utakaofanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Wanaogombea nafasi ya makamu mwenyekiti bara ni John Heche, Ezekia Wenje na Masayo Gekulu. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar ni Hafiz Ali Saleh, Said Issa Mohamed, Said Mzee Saidi na Suleiman Makame Issa. Minyukano na matumaini ya ushindi imeendelea kuonekana kwa kila upande katika mitandao ya kijamii.